About Bongo TV.
It's very soon for me to comment anything. Mpaka niende deep, na mi bahati mbaya sikuwepo, nimerudi, lakini ukienda deep next time ukinipigia tena naweza nikakwambia unajua nini? Moja, mbili, tatu, lakini right now it's too soon for me to say anything.
Sounds very good. I mean, turudi hapo hapo kwenye media. Unaridhishwa na media trending sasa hivi, the way ambavyo vipindi vya media mbalimbali zinaendelea Tanzania? Unaridhishwa na hali ya the way ambavyo program zinaendeshwa Tanzania? Unaridhishwa na hiyo kitu?
Unajua media, kila mtu ana style yake ya kwenda kwenye media. Sisi tulivyoanza tuliwakuta Radio 1, tulivyoanza tulikuta RFA, two radio stations ambazo zilikuwepo, lakini walikuwa na style yao wao ya kwenda hewani. Lakini mimi nilivyokuja nilikuja na infotainment. It was purely information and entertainment. Sasa si radio nyingine na media nyingine nyingi zimekuja na zenyewe zimeingia huko huko kwenye infotainment. Kwa hiyo anyway, it's, if I can say kwamba mimi right now we are working on other medias ambazo zitakuja na styles tofauti, kwa sababu I think mlaji anahitaji kula chakula cha aina tofauti. Hawezi kula chakula hicho hicho wali maharage, wali maharage, wali maharage. Kwa hiyo sisi right now we are working on coming with different direction ya kuwa na medias tofauti nyingine, gospel maybe, unaelewa, labda anything to do with something different ambayo wewe, yeah, hip hop, unaona, inaweza ikawa African, purely African station, kwa sababu sio kila mtu anataka kusikiliza kinachosikilizwa.
Hip hop radio station.
Yeah.
No, of course, of course. Speaking about hip hop, nimekuona mara kadhaa ukicheza miziki ya kutoka kwa jamaa anaitwa Chidi Benz. Chidi Benz amekuwa one of your favorite. Mziki wa hip hop una play part gani kwenye maisha yako ya kawaida? How often do you listen to hip hop, especially Tanzania?
I really think kwamba pastors, watu wa maconcert, Empire, Empress, sijui wapi.
Yeah.
So me, I feel hip hop music. 100% I feel hip hop music. Sababu hip hop music, as you know, ni message ambayo inaingia kwenye roho yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimetoka nacho mbali. Yaani mimi kwanza nyinyi watu wa hip hop wangetakiwa wanipe hata kawa fulani kadogo tu kwamba bana, unajua long time wewe bana, umeamka na sisi kutoka muda mrefu sana. Yeah, na mimi Chidi is one of my favorite, wala siwezi kusema uongo na nimeshasema mara chungu mzima.
Umesupport, yeah. Yeah.
He's one of my favorite artists. You see, you send a message, the message hits you. 100% message inakuhit.
Style ya sasa hivi kuna watu ambao wameniambia lazima nikuulize hii swala. Style ya sasa hivi ambayo imekuwepo before, watangazaji kutoka media hii kwenda media hii, and it's the trending, it's a very big thing, na watangazaji wao wanahisi kama thamani yao inakuwa na vitu kama hivyo. Wewe kama mmiliki wa radio station na media mbalimbali Tanzania, do you think it's right kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi? Do you think it's right mtangazaji ambaye ametengenezwa kwenye media fulani kuhama na kwenda media fulani, wakati kuna kitu kinaitwa being loyal to the media ambayo imekutengeneza kufikia pale? Do you think it's right?
You know, Clouds, Clouds, I'll be very honest with you.
How do you see that game? Do you like it or not?
Kwa miaka yote imetengeneza watu wake. Clouds ndio inaibiwa, sio Clouds inachukua. You know that. Yani sisi we build our people, we build our people. Kwa hiyo watu wengine, kila mtu ana style yake ya kufanya shughuli zake, lakini sisi hata sasa hivi tuna academy ambayo ndani ya Clouds ambayo ukiona unaona watoto wengine wengi wapya tu ambao wako ndani wana learn, wanaendelea.
Exactly.
Lakini sisi maisha yetu yote ya Clouds, na mimi kila siku nasisitiza, that's how I want to work. I want to build young guys. Na kama unavyoona, not only on business, lakini even in my business, the media, it's the same thing. Kwamba I've been building wote kina Adam Chovu walitoka B12, Adam Chovu, Sife, wote walitoka kwenye Arusha huko. Unaona? Kwa hiyo yeah, unaona. Kwa hiyo sisi from the beginning we are building our own people.
Yeah. Yeah.
Sasa styles nyingine za watu wengine za kufanya biashara zao, well, it is what it is.
It's the game. Speaking about B12, kuna rumors sasa hivi kwamba anarudi Clouds, anarudi nyumbani.
I don't know, siko kwenye uongozi,
Is it true?
Lakini akirudi nyumbani si nyumbani kwake. Kama alitoka mtu ameenda kutembea, akirudi nyumbani kwake, sio kwamba sisi tumemtoa sehemu nyingine tukamleta B12 pale nyumbani kwake. Kwa hiyo kama alitoka kutembea, akiamua kurudi, hakuna mtu atakayemkataza asirudi. Kwa hiyo sina uhakika, sidhani kama naweza kushindwa kumpokea mtu ambaye anarudi nyumbani.
Okay. Wow, utampokea. How did you feel though kipindi anaondoka?
No, I want him to experience other stuff in the world. Binadamu si lazima wa experience. Hata wewe you want to experience, you travel, you experience the world. So maybe it's good kama ameamua kurudi nyumbani na maisha bali alienda mbali sana, akaona mwendo ni mrefu, ngoja nirudi nyumbani, giza limeingia labda, au vipi, au mwanga ni mkali,
Yeah. Okay, I see the comments kwa za watu kuhusiana na hiyo swala B12. Kwa hiyo ameijibu kwamba we mwenyewe hujui kama anarudi au arudi.
sijui.
Okay. Kuna hii swali jamaa ameuliza hapa, anasema kwamba what did you see in Diamond? Na umekuwa ukizungumza hili swala, pengine umeshalizungumza mara nyingi. Huyu anaitwa Nabii Kasege ameuliza hili swali kwamba kitu gani ulikiona kwa Diamond mpaka ukaamua kufanya partnership naye kwenye kuanzia kwenye Diamond Karanga, amezungumzia Cheap Perfume na amezungumzia Tetesi pia kwamba your own WhatsApp Beta as a partner. Anataka kujua kwa nini ulimwamini Diamond. Why did you trust Diamond kufanya naye biashara out of all vijana wa Tanzania?
No, Diamond is a creative guy, to be honest, and hardworking. Creative, hardworking. Kwa hiyo me, I work with creative people, hardworking people. Kwa hiyo he deserved that, na yeye mwenyewe vile vile alikuwa na goal na spirit za kumove. Kwa hiyo yeah, ni hivyo.
Okay. Is it true kwamba wasanii wengine ambao wanakuwa wanatamani kufikia sehemu ya Diamond wanakosa ile passion ya Diamond ambayo iko nayo? We kama mtu ambaye umekuwepo kwenye industry, do you think wanakosa hiyo passion au ni kitu gani ambacho kinawafanya wafail kufikia? Because numbers don't lie. I mean, Diamond ana namba nyingi sana when it comes to the streaming na kila kitu. Unahisi passion ndio kitu ambacho wamekosa wengine, wasanii wengine?
Siwezi kusema ni passion, inaweza ikawa passion ikachanganyika na vitu vingine na kufocus vile vile, na siwezi kutaja nani na nani, nitakuwa nimekosea, lakini maybe bado time will tell, bado kuna muda wa kusema kuongeza jitihada na bidii na kuona nini ambacho wanaweza aidha wakasaidiwa zaidi, unaona mentorship zaidi, unaona hivyo ni vitu ambavyo kiukweli vinatakiwa vifanyike kwa kiasi kikubwa sana. Labda ukiwa na muda zaidi wa kuona kuna makongamano, unaona exhibitions za okay, like hip hop kama Mr. Tour, kama unakumbuka alifanya hiyo kitu, unaona it was very successful, very successful at that time. So I really think vitu kama vile vingetakiwa viwe vingi tu.
Yeah.
Unaona mimi saizi time yangu ishakwenda, labda itabidi wewe sasa na wewe urudi uanze kufanya hivyo vitu. It's your time now to do that.
Yeah. I'll be happy kupata support kutoka kwa mtu kama wewe and of course the knowledge ambayo unazidi kutupa kila siku. We can do that, of course.
I'm telling you, have all my support.
Nikitaka kujua yeah. Nitaka kujua tu kwamba sasa hivi mchongo wa Big Joe ni big talk. Jana umeannounce hiyo kitu, watu wengi, vijana wengi wanafuatilia na vitu kama hivyo, wanatamani kufika kwenye position kwamba na wao wanafaidika na mchongo wa Big Joe. Kijana ambaye yuko sasa hivi anakutizama, anatamani kufanikiwa naye kuwa hapo kwenye hiyo mchongo wa Big Joe, kitu gani anatakiwa awe na vitu gani, yani vitu gani ambavyo vinafaa awe navyo?
Labda niseme kitu kimoja. Jana tumelaunch, lakini mambo mengi sana yataanza kuzungumzwa kuanzia tarehe 1. So, na vigezo vitakavyotumika, nini kinachotakiwa kifanyike, kutakuwa kuna masomo tofauti mpaka tuje tumalize. Haiwi quickly to handpicked, lakini nilisema tu launch kwanza, at least sasa tuanze kushughulikia vigezo vyote vinavyotakiwa, ingawa vimeshaanza kupangwa, lakini sisi tuna timu tofauti. Unaona, una timu ya kukuja, una timu ya ku select, una timu ya kupromote. Kwa hiyo ni timu ambazo ziko tofauti. Mimi nimeanza kazi yangu ya kwanza ya kuanza kulaunch, lakini naomba watu wafuatilie vigezo na kila kitu na masharti yote itatolewa.
Kuna kipindi uliwahi kutoa kauli ambayo ilikuwa very quick, watu wengi walishtuka wakasema, la, is it true or not? Is it true or not? Kuna kipindi uliwahi kusema kwamba media nyingi zilizoko Tanzania Vijana wengi wanaomiliki media wewe umewashika mkono na wakawa sasa zimekuwa mention pale kama EFM, Wasafi, ikawa mention Jembe FM. Kuna watu wakawa wanajiuliza ni kwamba wewe ndo owner wa hizo media or it was just waste kuwatia nguvu hao waliokuja kupata kuandaa hizo media, walitaka ushauri kutoka kwako na vitu kama hivyo.
Nafikiria labda watu walikosea hiyo statement. Statement ni kwamba wengi wao niliwashauri, sio mimi, sio owner wa sijui EFM hata kidogo, sio owner wa Jembe FM hata kidogo, unanielewa, sio owner wa redio nyingine na hizo hata kidogo. Lakini mimi nafikiria wengi wamekuwa motivated, unaona, through mimi, umenielewa. Lakini mimi sio owner wa hizo sehemu. Nafikiria labda ilichukuliwa kwa nani tofauti, lakini hapana, mimi sio owner wa hizo redio. Lakini kama anavyosema Seba ni mtu ambaye ni rafiki yangu, lakini hata mawazo anapewa na mimi, maarifa Mtwara anapewa na mimi, unaona. Kwa hiyo wengi wanapewa na mimi maarifa mengi tu yanahusiana na radio, sababu unajua kama unavyojua duka, unaweza kuwa na duka hapa na hapa, ni bidhaa gani iko ndani ya duka. Kwa hiyo sio uwe mchoyo wa kusema kwamba siwezi kumwambia huyu afungue duka kwa sababu nataka niuze mimi mwenyewe. Inategemea na utapackage vipi duka lako. Yeah.
Okay.
About Bongo TV.